Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Injinia Juma Hamsini, mkurugenzi wa jiji, na miezi 9 sasa katika jiji la Arusha.
Sawa? Yaani wewe unaona mimi nilivyo, mimi sina haya.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu mwisho wa siku hawa kuna kitu tunaita collective responsibility, uwajibikaji wa pamoja. Ili tuwajibike pamoja, lazima tuhakikishe kila mtu anabeba mzigo sawa. Mfano huu sio mzuri, lakini kila mwanaume kwa namna moja au nyingine amesha kushiriki. Ushawahi kubeba jeneza? Kwenye kubeba, kama mmoja habebi na ni watu wanne mnatakiwa kubeba mzigo, si unaona unavyokuwa mkubwa? Sasa hapa nataka tuweke sawa bila kuona haya nani, kwa sababu lawama hizi zitarudi kwako.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nani anakufaa na nani hakufai, tumalizane.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuombe kwa mamlaka uliokuwa nayo, watu wote waliokaa jiji zaidi ya miaka 5 wahamishwe.
Haya, tusogee huku tunaohama. Kuna wa miaka 6, kuna wa miaka 8, kuna wa miaka 10. Si ndio? Haya, ndugu zangu, tunawatakia kila laheri mtakapokwenda kufanya kazi. Tuwapendeni sana, lakini Mungu ameamua vinginevyo. Mungu ameamua, sio kwamba tunawachukia, tunawapenda sana, lakini kibarua sio chetu, ni cha hawa wananchi. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, na utaratibu rasi ataufanya effective kuanzia kesho. Na wale ambao nimewaambia msingi na elimu ya sekondari, ukomo wenu mnapotoka kwenye huu uwanja sio wakuu wa idara. Kama ndivyo hivyo, na ndugu zangu, kunapokuja kesho, kama kuna magari kakabidhini kwa mkurugenzi ili utaratibu mwingine uendelee. Sasa nyinyi mliobaki, ndugu zanguni, wakati wa kufunga mkanda ni sasa. Tutapitia kila mkuu wa idara kuona performance yake. Lazima tukimbizane kuleta maendeleo ya wananchi, si ndio? Na performance ambayo leo Lasi amekaa na ndugu zetu wa utumishi. Nilipokaa mkutano wangu pale na watendaji wote wa mkoa mzima, nilisema bila kumung'unya, performance ya Arusha kama mkoa ni 30% ya watendaji. 70% ni porojo tupu. Tunawashukuru Wizara ya Utumishi, leo wamekuja kwa rasi. Hata ile kujipima vigezo vyetu imebainika hatuko serious na kazi. Na rasi pale mkoani tutapita chujio, kila asiyekuwa na capacity atusamehe. Sisi tunaishi leo, hatuwazi kesho. Kesho ni ya watu wengine, si ndio? Ya kesho huyajui, unajua ya nini? Kwa lazima leo tushughulike kikamilifu. Timu yangu yote tuliokuwa kwenye ziara, hata chakula hawajala. Katika siku 6 wamekula mchana mara 2. Na wakiniangalia wananuna, lakini nawaambia mtanisamee, tumekuja kufanya kazi sio kula. Kwa sababu pia tukipenda kula tutaweka budget kwa wakurugenzi. Itafika kipindi mkurugenzi anakuambia mtu mwenyewe ulikula chakula changu na nikalipia kini, nimegoma sili hata vyakula vyao ili niwapige spana kweli kweli. Kwa naomba tukubaliane, kazi ifanyike kikamilifu. Nawashukuru sana ndugu zangu, bye bye, wasalimieni mtakao kwenda kufanya kazi. Afisa utumishi sogea hapa, nyinyi wengine kakaeni. Mtendaji wa mtaa njoo hapa, chukua microphone.